Ebana be positive. Kuna baadhi ya watu ambao wanapenda sana kumsema mtu ikiwa amekosea, lakini pia wanasahau kwamba huyo mtu ana mazuri ambayo ameyatenda, si ndio? Sasa mimi sipendi sana kuongelea watu vibaya, lakini napenda kuongelea kwa upande wa pili wa mambo mazuri ambayo wameyafanya, si ndio? Leo nipo kwa mtu ambaye anaitwa Diva the Boss, ni mtangazaji of course, na watu wengi sana wanamtambua, lakini Diva the Boss kuna mambo mazuri ambayo ameyafanya, lakini kipindi hiki hapa watu wengi sana wakiwa wanamsema sana kupitia mitandao ya kijamii, nazungumzia kipande cha Instagram, wanamsema vibaya, lakini pia wamesahau mazuri ambayo ameyafanya. Lakini kwa kawaida, japokuwa watu wengi sana hupenda kumzungumzia mtu kwa mabaya, lakini watu hao usahau kwamba huyo mtu ana mazuri ambayo yamesababisha positive impact katika jamii. Kiukweli hakuna mwanadamu ambaye amekamilika au hakuna mwanadamu ambaye mkamilifu. Nakukumbusha kidogo kupitia maneno au maandiko ya Mungu. Unakumbuka zama zile kulikuwa na mwanamama ambaye amezini, lakini watu Wayahudi wakataka wamshambulie kwa kumpiga mawe paka afe, kwa sababu ilikuwa ndo sheria zao. Mtu akiona unazini unakupiga paka unakufa, unakupiga mawe. Lakini Yesu akawaambia kwamba kama kuna mtu ambaye kati yenu hajawahi kutenda dhambi kabisa katika maisha yake, basi na wewe wa kwanza kumtupia jiwe huyo mama. Watu wote wakaondoka, kakaa kimya na wakaona kwamba da, kila mtu nimefanya kitu fulani, nimefanya kitu fulani. Of course hamna mtu ambaye anapatia pande zote. Sasa tuende katika point, na hii inaitwa point time. Kwanza, mwanadada Diva kiukweli ni mwanadada ambaye ameinspire wanadada wengi sana kuingia katika swala zima la utangazaji, hasa hasa vipindi vya usiku. Redio nyingi sana sasa hivi kuna watu ambao wanafanya vipindi vya usiku vile vya mahusiano, lakini yeye ndo alikuwa ni mtu ambaye amevipa uthamani, japokuwa labda tu yeye hakuwa ni wa kwanza, lakini amekipa sana uthamani kile kipindi cha usiku, lakini watu wengi sasa hivi wanafanya. Je, unahisi hapaswi kupongezwa kwa hilo? Na kuachia swali. Lakini tukienda katika point ya pili, Diva pia ni mwanadada ambaye kajitahidi sana kupambana mwenyewe kutokea maisha ya chini ambaye alikuwa naye. Akalelewa na bibi yake tu, lakini kufikia umri wa miaka 18 akawa anaishi mwenyewe. Hivi hapaswi kuitwa superwoman? Tuachane na hapo. Lakini pia huyo huyo Diva alikuwa amelelewa na mama wa kambo. Kipindi ambacho Diva alimuita ule mama, mama wa kambo alimwambia, mimi sio mama yako, mama yako yupo kaburini. Sometimes ilikuwa inamuumiza sana, lakini akaendelea kupambana mpaka sasa hivi kafika pale. Hapaswi kuitwa superwoman au anapaswa? Utanijibu hapo chini kwenye comment. Lakini kitu cha tatu pia, Diva ni mwanadada pia mwenye uthubutu wa kufanya jambo lolote likafanikiwa. Hivi unajua kwamba makampuni mengi au wafanyabiashara wakikupa matangazo yao watangazie, inamaanisha kwamba wanakuamini kile kitu ambacho wewe unakifanya, na unajua wewe una thamani kubwa sana kupata hizo chance. Sio kila mtu ambaye anaweza kupata hiyo chance. Lakini point ya nne ambayo inakusanua siku ya leo ni kuwasaidia watu wengi sana, ikiwemo watu ambao maarufu na watu ambao sio maarufu. Unakumbuka kwamba Diva amemsaidia sana Official Alikiba katika kupambana misi za hapa na pale, lakini pia kuna baadhi ya watu wengine ambao kawasaidia kama Diamond Platnumz, walikuwa washikaji sana na alikuwa anamsaidia sana hata kupiga ngoma zake katika kipindi chake. Ule pia ni msaada, hata kama ni mdogo, lakini umekupushi. Kipindi chake kinaangaliwa na zaidi ya watu 500,000, kinasikilizwa usiku. Sa jiangalie au tathmini kwamba watu 500,000 wakisikiliza kile kipindi na ngoma yako inapigwa, hujui ni shavu kubwa sana na umeongeza uwanda na mashabiki baadhi. Lakini pia watu hao hao ambao wanamsema vibaya walienda kuhojiwa kwake na wakaomba hata kipindi wapate airtime watu wasikilize. Je, akuwasaidia? Hapaswi kupongezwa, anapaswa, utaniambia. Lakini jambo la tano, tuzungumzie pia hata watu ambao wanamfuatilia kupitia mitandao yake ya kijamii na Instagram. Diva ana wafuatiliaji au followers wake ambao mashabiki wa Instagram ikiwemo watu takriban milioni 2.7. Sasa unahisi kuwa na watu kama hao, mtu wa ovyo ovyo anaweza kukufuatilia kweli? Mi kwangu mimi naona kama Diva the Boss ni mpambanaji na anapaswa kupongezwa sana mpaka alipofikia sasa. So let's be positive, makorokocho mengine baadaye, au sio? Mimi ndo Shadi Romi aka Presenter Msomi. So kitu ambacho nakusii, dondosha comment yako hapo afu niambie yale maneno ambayo yanaongelewa pale, unahisi ni sahihi watu kuongea au kwa kuwa binadamu napenda kuongea vitu vibaya tu, lakini vizuri hatuviongelee? Mimi nipo kusaidia kuongelea vitu positive. So till next time tukutane, dondosha comment yako hapo chini, Alafu niandikie nani ambao unataka tumweke tena tumzungumzie kwamba amefanya vitu gani na anapaswa kupongezwa. Mimi naitwa Shidi Romi, till next time tukutane. E bana, be positive. Kuna baadhi ya watu ambao wanapenda sana kumsema mtu ikiwa amekosea, lakini pia wanasahau kwamba huyo mtu ana mazuri ambayo ameyatenda, si ndio? Sasa mimi sipendi sana kuongelea watu vibaya, lakini napenda kuongelea kwa upande wa pili wa mambo mazuri ambayo wameyafanya, si ndio? Leo nipo kwa mtu ambaye anaitwa Diva The Boss, ni mtangazaji of course, na watu wengi sana wanamtambua, lakini Diva The Boss kuna mambo mazuri ambayo ameyafanya, lakini kipindi hiki hapa watu wengi sana wakiwa wanamsema sana kupitia mitandao ya kijamii, nazungumzia kipande cha Instagram, wanamsema vibaya, lakini pia wamesahau mazuri ambayo ameyafanya. Lakini kwa kawaida, japokuwa watu wengi sana hupenda kumzungumzia mtu kwa mabaya, lakini watu hao husahau kwamba huyo mtu